Tumejiandaa vizuri, tumepata siku kadhaa za kujiandaa wakati tumemaliza mechi ya FA na Biashara. Tunaingia kwenye uwanja wenyewe hatuja tunaweza tukabadilika hivi juu mchezo uko hivi, lakini pia tunataka timu yetu za muda mrefu. Tunaenda kucheza na timu yenyewe tunajua kama ni timu yenye na uzoefu kwenye ligi. Haimaanishi matokeo yenye imepata kwa siku za hivi karibuni, lakini tunajua kama ikifika kucheza na timu kubwa kila siku timu zenye tunacheza nao wala hata Mtibwa Sugar wanakuwa kwenye ubora mzuri, wana wachezaji wazuri, wanajua ligi, walimu wana uzoefu wa ligi. Sasa kwa hiyo ni mechi yenyewe tumejiandaa kwa tahadhari kubwa, na pia tunataka kuhakikisha kama tunapata performance nzuri yenye inaweza ikatuwezesha kupata pointi 3 kesho.
Kupata matokeo ama kupata pointi 3 kunategemea pia utimamu wa kikosi. Kwa kifupi tu, kikosi chako kimekamilika ama kuna wachezaji utawakosa kesho?
Kuna wachezaji wenye wako kwenye injury za muda. Kuna Bryson, kuna Yasin Mustafa, kuna Ninja, kuna Chiko, kuna pia Moloko. Lakini pia kuna wachezaji wenyewe wamerudi kikosini wako na injury kwa masiku. Dennis Nkane amerudia, Juma Shabani amerudia natoka kwenye suspension na pia Sure Boy amerudi kikosini. Sasa tuna imani kama tumeipata wachezaji wengine na tuna imani kama chaguo limeongezeka kwenye mechi ya kesho na ni kitu kizuri. Tunaweza tukabadilika hivi juu mchezo uko hivi, lakini pia tunataka timu yetu tunahakikisha kama kila siku inatia performance nzuri uwanjani. Kuna mechi zenye tunafanya hizo performance nzuri inakuwa kwa muda wote, lakini kitu chenye tunatamani ni kuona hiyo performance nzuri inaenda consistently dakika 90 zote za mchezo. Na tuna imani kama kesho tu tunahakikisha kama kila siku inatia performance nzuri uwanjani. Kuna mechi zenye tunafanya hizo performance nzuri inakuwa kwa muda wote, lakini kitu chenye tunatamani ni kuona hiyo performance nzuri inaenda consistently dakika 90 zote za mchezo. Na tuna imani kama kesho tutakuwa na performance nzuri, tumejiandaa vizuri, wachezaji wanajua umuhimu wa mechi ya kesho na pia wanajua kama pointi 3 haziji kutoka hewani, zinakuja juu performance ilikuwa nzuri uwanjani. Nikizani nani math yenye ya mechi ya kesho iko simple. Math ya kesho iko simple. Ni kutafuta pointi 3 juu uhakikishe kama unabaki mbele, kama unabaki na gap na watu wanakufuata yenye iko naweza sema significant, lakini hiyo gap sio hiyo gap ndio inakutuma unatoka ubingwa unapata ubingwa kesho. Hapana, hii ni mechi za kawaida za ligi zenye unapaswa kutumia nguvu zote kwa kusema upate pointi 3. Lakini kwa kusema uanze kuongea mambo ya ubingwa ingaliki mapema sana, ingaliki mapema sana, lakini kitu kikubwa na cha muhimu kesho ni kutafuta hizo pointi 3. Kitu chenye tunaweza kuambia wananchi wote ni kuja kwa wingi kesho kusapoti timu ya kwao. Tunajua kama umuhimu wa mechi ya kesho, lakini pia kwa kusema tupate nguvu, tupate sapoti. Tuna shida ya wananchi kuja kwa wingi kusapoti wachezaji, kusapoti timu kwa kusema tuhakikishe kama Kesho tunaondoka na alama 3 na support yao iko very very important kwetu.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Mpoki, ukipenda niite Bepari wa Kiaya, ukipenda niite Mkanyaga Mboga. Nakaa Kigamboni, napita juu ya maji, chini ya maji kuna samaki, ndio maana naitwa Mkanyaga Mboga. Ninachotaka kukwambia leo na kuvuta kwenye ulimwengu wa kidigitali. Ndugu yangu, kijana, babu, bibi, wewe sister Dune niangalia, wasichana wa chuo, wavulana wa chuo, wewe unayefanya biashara, nataka nikwambie kuhusu Yellow Card Academy. Yellow Card Academy ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata elimu. Ingia kwenye website yetu ya Yellow Card Academy, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nilishawahi kukwambia ukizaliwa maskini ni kosa la mzazi wako, ila kufa maskini ni kosa lako. Unasubiri nini? Twende kwenye uchumi wa kidigitali, ndio dunia ilipo sasa hivi.